Lawyer wa Raila, hayati Raila Odinga, kwa msimu mkubwa hata kufikia kufariki kwake, ila anasema baba alijua Sifuna alichokuwa akifanya and probably hiyo ilikuwa exit strategy ya kwake.
Anaweza kuwa pia hayo ni maono yake, lakini kama baba hajatuita sote jinsi alivyokuwa amezoea kutukalisha na kutuambia sasa tutoke katika serikali, hiyo ni maneno, ni maoni ya mtu. Lakini alisema serikali karibu izame, na hii serikali si ya mtu, serikali ni yetu sisi sote. Kuliko tuone inazama, twende tusaidie kuishikilia na mambo fulani. Wakenya wote wale wame discriminatiwa, wale wajaiona maendeleo, wale wajai jua hata umuhimu wa uhuru, waanze kuonea pale, wajua. Na ndio kukawa na hiyo NADCO report ambayo imezaa 10 point agenda, na tumeanza kuona matunda pole pole tu. Huwezi jenga, walisema hiyo Rome kwa siku moja. Kuna watu wanataka kila kitu itendeke kwa siku moja. Hapana. Mimi kama mkaazi na mzaliwa wa kule Busia, matunda ambayo nimeanza kuona kutoka baba aanze kuzungumza na Rais Ruto, nimeanza kuyaona. Busia hata hatuna airstrip, lakini imekuwa launched the other day. Manjia zingine ni matope tupu, unapata hata maprofesa wametoka katika eneo hilo, lakini njia ni matope. Lakini saa hii contractor ako site, wameanza kufanya kazi. That means very soon hata sisi tutakuwa na njia ambazo zinaleta investors, zinavutia maendeleo. So tuvumilie, tuyaone maendeleo.
Na uamini.